Princess Tiffah pamoja na Nillan, hawa ni watoto wa msanii Diamond Platnumz kutokea hapa nyumbani Tanzania, na tunafahamu kwamba Diamond ameweza kuzaa na mwanamke kutokea kule Uganda anayejulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Sasa Zari pamoja na Diamond walibarikiwa kupata mtoto wa kwanza ambaye alipatikana akaitwa jina la Tiffah. Baada ya Tiffah wakaendeleza mahusiano yao, akapatikana mtoto mwingine anayejulikana kwa jina la Nillan. Sasa watoto hao wote lakini pia wanaishi South Africa na mama yao na wanaendelea na life yao kama kawaida. Lakini pia Diamond mara kadhaa tumemshuhudia akitoka hapa nyumbani Tanzania na akienda kule South Africa kwenda kuisalimia familia yake, kuwatazama watoto wake. Na juzi tu tulishuhudia Diamond Platnumz aliweza kuondoka yeye pamoja na familia yake nzima, mama pamoja na ndugu zake, na kwenda kumtembelea Tiffah. Ilikuwa ni siku ya kumbukizi yake ya kuzaliwa, yani birthday yake. Sasa leo watoto hao wameweza kutuonesha maajabu na kujitamba kupitia mtandao wa Instagram, na video hii imeweza kupostiwa na Diamond mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram uko Insta story. Diamond aliposti video clip ambayo inamuonesha Tiffah pamoja na Nillan wakiwa kitandani, tena wakiwa wanatamba na kuchezea pesa nyingi sana. Hizi ni pesa za South Africa ukizitazama vizuri, lakini pia watoto hao wamekuwa wakitamba na kusema kwamba wao ni matajiri, na hii ni moja ya video ambayo Diamond aliweza kutupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwaonyesha watoto wake hao wakitamba na kujinasibu kwamba wao ni watoto wa kitajiri, na wakiwa wanazifanya hizo pesa kama ndiyo simu ya mama kiwasiliano ambacho walikuwa wanampigia baba yao. Na hapo walikuwa wanataniana. Tiffah alikuwa anajifanya kwamba yeye ndo mtoto anampigia baba yake, na baba alikuwa ndo Nillan ndo alikuwa anajifanya yeye ndo baba. Kwa hiyo walikuwa wanatumia hivyo vibunda vya pesa kama ndo simu zao, na wakitamba kwamba Tiffah alikuwa anamwambia mdogo wake kwamba yani alibadilisha jina na kumuita ndo baba, akamwambia kwamba wewe ni tajiri na vitu kama hizo. Kwa hiyo hii ni moja ya video ambazo Diamond Platnumz aliweza kuzipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, wakionekana watoto wake wakijinasibu ama wakitamba kwa utajiri ambao anao baba yao. Hebu tuende tukatazama hizo video ambazo Diamond aliweza kuzipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hizi hapa.
To my money.
Me too, look, me too. Look.
Yo, we're so rich, ne?
Yeah, we're so rich.
Actually, I'm pretending that's you, Baba.
Yeah. How are you, Chica?
I'm fine. What are you doing at home?
I'm just with all my money.
Yeah, me too. My dad gave me some money. You wanna see? Let me show you on FaceTime. Look.
Sasa hizo ndo video ambazo Nasibu Abdul Diamond Platnumz aliweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, zikiwaonyesha watoto wake kama ulivyosikia wenyewe walivyokuwa wanatamba hapo, walivyokuwa wanajinasibu katika huo utani wao ambao wao walikuwa wanafanya kati ya mtu na dada yake, yani Tiffah pamoja na Nillan. Una lipi la kuniambia juu ya watoto hawa kujinasibu na kusema kwamba baba yao ni tajiri, na wamejuaje? Unafikiria wewe kwamba wamejuaje hili? Lakini pia ukiachana na hilo, unaweza kutuambia kwamba unahisi kwamba hizi ni kiasi gani cha pesa ambacho watoto wao walichokuwa wanakichezea na vitu kama hizo. Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama BONA VVIP Sun King of Voice. Siku hizi wananiita Vida Mswahili kule Instagram, lakini wanazengo wameniambia kwamba wamenipa cheo na kuniita mwanasheria wa kitaa. So usiache kunifollow kupitia Instagram yangu inajulikana kama Vida Mswahili. Good day.